Na hiyo ndio nasikia hiyo ndio inammaliza zaidi.
Ile yenye mna bet kama mnacheza watu wawili mna bet kama dhao.
Yeah.
Sasa nikikushinda utanipea dhao, ukinishinda nakupea dhao. Sasa hiyo ndo anacheza.
Nasikia mpaka nasikia anaikaga mpaka 10K.
Anacheza sana hiyo kitu. Hata nilikuwa na
Eh, Kolo alisema Mkamba anaikaga mpaka 10K chini. Inaenda anaika nyingine.
anacheza
Sasa najiuliza, ina maana hapa katikati kumbe mtakuwa mmetengeneza pesa nyingi nyinyi wawili.
kama, wacha nikwambie Boscan, na feel ni kama tungekuwa na umoja, tukue like tunasema tufungue hata bank account ya watu wawili, si unajua hiyo joint account, tuseme hapo tunaweka like 10,000 kila after kila wiki, ama tunaweka 20,000 after kila wiki, kila mtu anatoa 10 10, alafu kila mtu anaweka kwa akaunti yake, lakini hii joint account tunachanga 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 kama watu wawili, alafu ikifika mahali tunachukua hiyo pesa tunafanyia kitu tena, tunachanga tunachanga.
Yeah.
If tungekuwa tunaishi hivyo like si kila mtu ako na ile anataka kujijenga kivyake, tungeenda mbali sana Bosca, na hata saizi by saizi tungekuwa bado tuko mbali. Leave alone hiyo time, saizi tungekuwa tuko mbali sana kimaisha. But mimi ilifika place nikaona yeye yani anajiangalia yeye peke yake na anataka kujijenga yeye peke yake, hataki kunijenga, hataki nijijenge.
Na ndio hicho ambacho anamfanyia udemu wa sasa. Watu wanamwambia acha udemu afungue live yake, so acheze game kivyake vyake. So yeye anakuambia hapana, acheze kwa live, kwa account yake mwenyewe. So nao nimekuelewa.
Siku ingine tulikuwa tunacheza tukiwa kwa live na yeye na tulikuwa tunacheza dare match. So alikuwa amepewa dare anipe 5000 in case akishindwa hiyo game.
We?
Sasa hakupata gifters, alikuwa na taps around 600 na mi nilikuwa na around 8K. 8K, nimegiftiwa 8K. Alikasirika like hadi anaonyesha kwa uso wake venye amekasirika, akatoka kwa hiyo live, aka end live.
Ni selfish. Ni selfish. Yeah.
So, yeah, so after that ndio anajaribu kutafuta strategy ya venye watu watamgift. Kwa anaona imekata, ni strategy anatafuta. Juu anaona imekataa kabisa watu hawamgift. Sasa ajaribu kutafuta njia ya venye watu watamgift.
Nilimwona jana akiambia dada yangu mmoja anaitwa Pretty Woman. Pretty Woman ni mtu mzuri. Anaenda hapo kumsupport.
Sana.
Pretty Woman akaambia ngoja nikutumie jet, akamtumia jet. Mkamba akaiona akashangilia kitu, akamwambia bibi yangu hajasoma hadi midomo inafanya papa papa papa, watu wanaelewa unaongea nini.
But hamjaelewa.
Watakuambia uko kwako. Triple guys, any gift triple. Ni best of three, then tuna na focus na mambo mengine.
Yes, hata hiyo kio yenye niliendea sikutoka nayo huko. Hey. Times 3 times 3 times 3 times 3.
Tutajua. Triple guys, any gift triple.
Times 3, anything you drop is triple.
Use opportunity guys, triple, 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 triple.
Anything you drop is a triple. Guys, let's go guys. Anything you drop, tucheze na speed guys. Msiache speed.
Triple guys. Use speed guys, triple, triple.
Tucheze na speed guys.
Any gift triple.
Anything you drop is a triple.
Hapo sasa Lola. Hapo one man. Gadoni.
Yeah.
Ela. Thank you. Barikiwa sana. Shukran. Mbona makofi yanalia hivyo vibaya?
Natuma tuma nyoka.
Thank you so much. Barikiweni sana. Hatumenyoka tena.
Wananiambia atanitumia nyoka. Ita no. Itabidi nimeshare live na no. Lakini hayuko sahi.
Umeona umezikwa sasa.
Guys, save me bwana, save me guys. Guys, save me, come on.
Eh? Ati BK what?
Tumeni hadi nyoka kama mnatuma guys. Tumeni hadi nyoka.
We jiheshimu. We umeandika comment. Hebu jiheshimu. Usiandike vitu vya ajabu hapa please. Respect yourself. Inaitwa nini? One perfume guys. One perfume to nani to open that speed hiyo. Hiyo speed hiyo. Guys, one perfume.
Guys, tucheze na speed.
Everyone roses guys.
Guys, speed.
Everyone roses. Roses or perfume guys. Everyone roses au perfume.
We need 10 more.
Tafadhali.
We need 10 more guys. We need 10 more roses.
Twende nalo.
Please twende nalo. We need 5 more. Come on.
Twende nalo. One perfume guys, one more. Two more.
Thank you, very important. Barikiweni sana.
Thank you so much, guys. Tunaendelea vizuri guys, tunaendelea vizuri. Let's go guys.
Double guys, double.
Twende na times two.
Bismillah.
Yes, tucheze na times two. Anything we drop is times two guys.
Double guys, double, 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 double guys, double.
Tucheze na mara mbili. Anything we drop is times two guys. Let's play on doubles. Let's play on doubles guys.
Double guys, double, double, double.
Twende nalo guys. Let's play on doubles. Let's play on doubles. Thank you so much. Thank you so much guys. Twende nalo. Anything you drop is times two guys.
Double guys, double, double. Use times two guys.
Tusiache speed ipite guys. Tucheze na speed guys.
Kwa nini matusi hakuna?
Come on.
Ah, ah. Ulitaka tutukanane? Ah, Kisimu kuna maneno hii TikTok. Thank you brother.
Twende
Thank you so much. Barikiwa sana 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 sana. Moderator, fanya kazi yako tafadhali. Ukiona majina ya watu hapo yameandikwa yaeleweki.
Mbona mnaacha speed inapita guys?
Thank you.
Venye tuko wengi. Samaki, go harder. Hata nikiwaambia go harder guys, ni gift, what is not happening? Ama ni venye nimekaa bila kunini kucheza, kutap tap.
Si ulikuwa ukiweka mambo sawa. Nasikia tu mbili chini ya ulimi. Mbona ulikuwa utap tap na bado unajisikia uko dizzy, umechoka choka. Ni mbili chini ya ulimi.
Hapana. Hapana, Bustani. Sisi wanawake tuna mambo mingi sana. Tuna mambo mingi.
Oh, ulikuwa umeingia kwenye ile mambo mengine.
Hayo mambo mengine jamani, si eti
Lakini Chichi na wewe ni mkora. Chichi, nakumbuka eti umechukua tishu, umeenda huku umeweka tomato, umerudi eti unaweka chini na mwambe Mkamba eti uko kwenye siku zako. Chichi, mbona ulifanya hivyo?
Bustani, hiyo siku mbili nilikuwa huko, nilipelekeshwa mbio we. Hizo siku mbili nilikuwa huko, ilibidi nimedanganya juu niliona hey, hey, ya.
Eh, mbona mbona uchukue tomato sasa ndo upake kwa hiyo tishu muonyeshe eti iko kwa siku zako? Unafichana nini sasa?
Ilibidi sasa ningefanya nini Boscan? Na nilikuwa nasikia kila mahali kunawaka moto.
Walai bilai.
Ilibidi nidanganye nijiokoe.
Si nyinyi ndo mnataka mjegeje, mnataka vitu vizito vizito. Sasa uko kunawaka moto vipi?
Boscan unacheza na siku mbili mfululizo kutoka asubuhi mpaka usiku. Kutoka asubuhi mpaka usiku.
Oh, mlikuwa mnaanza asubuhi mnani tuombe asubuhi.
Tuko asubuhi, tuko usiku. Tuko asubuhi, tuko usiku.
Kwa hiyo ilikuwa mara ngapi kwa siku?
Asubuhi tuseme sasa tutasemaje? Tuseme morning glory asubuhi saa 9, hiyo ni ya saa 9.
Ehe.
Atoke aende 5, arudi around hapo saa 4, kingine kamoja hapo saa 4 jioni jioni hapo kingine, alafu usiku sasa sijui hiyo hatukuwa tunahesabu, tulikuwa tunajifurahisha
Ehe. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya tuombe tuombe hata mara tano kwa siku.
hata 6.
Na mnakula saa ngapi? Nguvu zinaisha ukifanya tuombe tuombe sana, nguvu za miguu zinaisha. Kuna namna.
Sana. Unaona hiyo time yenye tulianzana anzana hapo nilikuwa napendwa. Boscan nilikuwa napikiwa, naletewa chakula kwa bed, nachemshiwa maji, ninaenda napelekewa hadi kwa bafu naambiwa enda uoge.
Eh?
Nilikuwa nafanyiwa kila kitu. Hiyo time nilikuwa napendwa.
Maskini. So what kitu gani kilichange hapo?
Hizo vitu zote zilichange. Hizo vitu zote zilichange, yani kila kitu sasa, yani hiyo design yenye mtu ulikuwa unabembelezwa iliacha mtu sasa na kutreat venye ni kama wewe tu ni morio morio, we si dem.
Mi nashtuka unasema leo sipeani utamu. Ni nini tena? Umechukua tishu, umeenda hivi, umerudi. Mi nikakuona tu kwa umbali, nikaona hii ni tomato hii. Kumbe kweli ilikuwa ni tomato. Ukamwambia
Hiyo siku nilikapitia, niliona hapa nisipojiokoa mambo itachemka.
na mbona ulisema ni toothpick?
Ni venye vitu zingine sitaki kuongea Boscan, lakini
Ala, kumbe una siri zingine.
ni venye sitakangi kuchoma by the way. Sitakangi kuchoma, natakanga tu kumprotect.
Yeah. Na sio vizuri pia sio vizuri kumwongelea mtu vibaya yule ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano ya.
Yeah.
Mi naelewa.
Juu hata kama mi nasemanga, hata leo nilikuwa naambia watu Boscan, hata kama huyu mtu alikuwa mbaya aje, kuna wakati alikuwa mzuri kwangu. Nisiangalie tu ubaya na ni focus na ubaya peke yake. Yeah.
So unafikiri Nana ni one term au two term au half term?
Kama ataweza kuvumilia venye mi nilivumilia atadumu, lakini kama ataweza kuvumilia atatoka na si mbali.
Huoni
But kama ako willing, kama ako ready na ako willing na atavumilia.
Okay, jana, okay, kuna neno moja alimwambia. Anyway, hii neno inanitrigger, I don't know why. Alimwambia usipocheza hii game ujue utaondoka humu ndani. Hapa ndani hapakufai, au uende ukauze mayai barabarani.
Mkamba hataki msichana mwenye, ndio maana nakwambia huyo msichana achunge asitumike. Mkamba anataka mtu mwenye anashikanisha haraka, ndo uanze kutafuta pesa, ndo kwa na kutoka. Na huyo msichana asikubali PayPal ya Mkamba iwekwe kwa simu yake, ajiwekee PayPal yake.
Iko huyo demu hajui hata gift ni nini, na PayPal ya Mkamba ndiko kwenye simu yake already. Tulitumiwa screenshot.
Atakuja kutulilia huku, atakuja kutulilia huku.
Oh no.
So hiyo nyumba lazima ukuwe mtu mwenye bidii, lazima ukuwe like wewe unashikanisha vitu, lazima pia ashikanishe kuuza kwa live, ndo akuwa anauza juu asipojua kuuza kwa live ye ni one time.
So do you think pia na wewe pia ulitumika kwa sababu uliondoka hapo bila kitu? Ulienda kuanza upya.
Hey, Boscan nilitumika na kuambia kila wakati nikiambia wakati pesa zangu nimetumana nyumbani zimejenga nyumba, so tutumie zangu kununua vitu kwa nyumba na nini na nini.
That's hiyo ni kweli.
Zake akipata anasema zimetumika nyumbani, zimetumwa nyumbani, zimetumwa nyumbani, amenunua vitu za kujenga.
Kumbe ni mjanja. Huyu jamaa ni mjanja. Huyo demu nani Mkamba ni mjanja sana. Yaani pesa zenu ambazo mmetumia kwa hivi mambo yenu, yeye anapeleka kwa nyumba.
So yeye anapeleka kwa nyumba, of which si kupeleka kwa nyumba kwa alikuwa ashamalizia nyumba yake. Kama mliona guys, si mliona nyumba ilikuwa imeshamaliziwa. Hiyo time alikuwa ashamalizia nyumba, but hakuwa anajua kama anajua cause alikuwa ametumiwa photos za WhatsApp na nini na nini, akaonyeshana venye nyumba imeshaisha na nini, but mimi nili happen kuona hizo picha za nyumba, but hakukuwa anajua kama nimeona. So hata akikuja akiambia watu eti nyumba yake imesimama juu yangu, deep down mi najua amemshamalizia nyumba yake. Si alisema nyumba yake ilisimama, na wakati mlienda nyumbani mliona nyumba yake imeisha.
Imeisha. Yes. By the way, hapo katikati alisema ilisimama. Juzi alivyoenda imeisha.
Alisema nyumba yake ikasimama.
Oh, so ni ile pesa. Ah, nimekuelewa Chichi. Ah. Nawa, sasa nimeelewa.
Yeah.
Ah. Na hii Aviator sasa ambayo anacheza, si ni Aviator, si Aviator, sielewi.
Yeah, ni pool.
Hii pool ya kuweka pesa, huyu anaweka pesa naona na hiyo ndio nasikia hiyo ndio inammaliza zaidi.
Ile yenye mna bet kama mnacheza watu wawili mna bet kama dhao.
Yeah.
Sasa nikikushinda utanipea dhao, ukinishinda nakupea dhao. Sasa hiyo ndo anacheza.
Nasikia mpaka nasikia anaikaka mpaka 10K.
Anacheza sana hiyo kitu. Hata nilikuwa na
Eh, Kolo alisema Mkamba anaikaga mpaka 10K chini. Inaenda anaeka nyingine.
anacheza
Sasa najiuliza, ina maana hapa katikati kumbe mtakuwa mmetengeneza pesa nyingi nyinyi wawili.
kama, wacha nikwambie Boscan, na feel ni kama tungekuwa na umoja, tukue like tunasema tufungue hata bank account ya watu wawili, si unajua hiyo joint account, tuseme hapo tunaweka like 10,000 kila after kila wiki, ama tunaweka 20,000 after kila wiki, kila mtu anatoa 10 10, alafu kila mtu anaweka kwa akaunti yake.
Yeah.
Lakini hii joint account tunachanga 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 kama watu wawili, alafu ikifika mahali tunachukua hiyo pesa tunafanyia kitu tena, tunachanga tunachanga. If tungekuwa tunaishi hivyo like si kila mtu ako na ile anataka kujijenga kivyake, tungeenda mbali sana Boscan, na hata saizi by saizi tungekuwa bado tuko mbali. Leave alone hiyo time, saizi tungekuwa tuko mbali sana kimaisha. But mimi ilifika place nikaona yeye yani anajiangalia yeye peke yake na anataka kujijenga yeye peke yake, hataki kunijenga, hataki nijijenge.
Na ndio hicho ambacho anamfanyia udemu wa sasa. Watu wanamwambia acha udemu afungue live yake, so acheze game kivyake vyake.
Yeah.
So yeye anakuambia hapana, acheze kwa live, kwa akaunti yake mwenyewe. So nao nimekuelewa.
Siku ingine tulikuwa tunacheza tukiwa kwa live na yeye na tulikuwa tunacheza dare match. So alikuwa amepewa dare anipe 5000 in case akishindwa hiyo game.
We?
Sasa hakupata gifters, alikuwa na taps around 600 na mi nilikuwa na around 8K. 8K, nimegiftiwa 8K. Alikasirika like hadi anaonyesha kwa uso yake venye amekasirika, akatoka kwa hiyo live, aka end live.
Ni selfish. Ni selfish.
So, yeah, so after that ndio anajaribu kutafuta strategy ya venye watu watamgift.
Yeah.
Cause anaona imekata, ni strategy anatafuta. Juu anaona imekataa kabisa watu hawamgift. Sasa ajaribu kutafuta njia ya venye watu watamgift.
Nilimwona jana akiambia dada yangu mmoja anaitwa Pretty Woman. Pretty Woman ni mtu mzuri. Alienda anaenda hapo kumsupport.
Sana.
Pretty Woman akaambia ngoja nikutumie jet, akamtumia jet. Mkamba akaiona akashangilia kitu, akamwambia bibi yangu hajaona. Endapo kumsupport. Pretty Woman akaambia ngoja nikutumie jet, akamtumia jet. Mkamba akaiona akashangilia kitu, akamwambia bibi yangu hajaona, hebu mtumie aone vizuri inavyokaa. Pretty Woman akamtumia nyingine hapo, nikasema huyu jamaa huyu anajua anachokifanya Mkamba.
Namchomea guys, mi nasema tu ukweli. I'm just talking my truth.
Yeah,
Sijamchomea mahali popote, ni kitu ina happen guys. Just open your eyes. Fungueni macho muone. It's a high time mwache kukaa ni kama hamuoni.
that's true. Yeah.
Yeah, fungueni macho.
Na we na Kamambo aliingiaje kwenye maisha yenu? Kwa sababu mimi ndio inanishangaza yani. Sababu hakukupenda. Unajua Kamambo hakukupenda we kwenye ndoa ya we na Mkamba. Nikajua labda ni wewe na Kamambo mna mambo yenu. Sasa hivi pia hapendi Nana kwenye hiyo ndoa ya Mkamba. So najiuliza what is going on?
So Kamambo na Nana wako pamoja, hakuna kosa lenye wamekosana. Kamambo anatafuta venye mimi ataniingiza box ajifanye mzuri kwangu, atafute information kutoka kwangu. Aanze kucheza.
Mlimtoa wapi?
Kamambo mi nilimjua through Mkamba. Mkamba alikuja akaniambia Kamambo ni best yake. Nilikuwa namuona kwa FYP ananiambia ni best yangu, ni best yangu. So ile time yenye tulikuwa tunahama tunatoka pale Mkamba alikuwa anaishi ndo tutafute place ya kuishi, hiyo single room tulianza nayo. Kamambo hapo ndo alianza kuingililia life yetu. Akaanza kupigia Mkamba kidogo kidogo, akaanza kujileta kwa life yetu. Akaanza kukuja, anakuja anajifanya nitafutisha Mkamba nyumba nini. Sasa unajua yeye kwanza ni mtu wa content sana. Sasa anajileta karibu na sisi juu ya content.
Oh.
Tukakaa hivyo, tukakaa hivyo, akatusaidia mpaka tukapata hiyo nyumba. Yeye ndo alitunini huko, aliturefer twende huko. Akatusaidia mpaka tukapata hiyo nyumba. Then tulipata hiyo nyumba, akawa anakuja. Anakuja, tunakaa na yeye, tunashinda na yeye hapo kwa na Mkamba, anaenda, anakuja kama tu best. And then mimi nilimtreat tu kama best. Nilikuwa tu genuine. Mimi sikuwa najua ako na ubaya na mimi ama kitu kama hiyo. So ikafika mahali watu wakawa hawampendi karibu na Mkamba, kwa wanafeel kama anaharibu Mkamba juu anampea ideas mbaya sometimes. Alafu alikuwa anataka control design yenyewe, juu watu walikuwa wanatuona pamoja na yeye tukiambiwa like tukiitwa kazi, Kamambo anaitisha pesa mingi sana.
Oh. Alifikiri labda mnataka pesa.
Alafu anaambia yeah, alafu anaambia huyo client, na kama hutaki wachana nayo, ni watu wengi sana wanatutaka saa hizi. So ikafika
Kwa tujacheza ya mwisho ya tatu.
place tukaona yenyewe msee atatu waste na atatuharibia kazi na nini na nini. Hapo ndo sasa tulianza kumcut off pole pole. Venye tulimcut off pole pole akakasirika.
Ndo akakasirika. Oh, omba triple kwanza, omba triple.
Alafu
Triple kabla isha.
yeah, guys, times 3, times 3, guys, times 3, anything you drop is times 3 guys.
Triple guys, triple. Triple, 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 triple guys, triple.
Tucheze na speed ni 27 seconds guys.
Triple, triple guys. Hii ni ya mwisho guys, hii ni ya mwisho then tukinani focus.
Guys, ya mwisho guys, this is the last match. Tucheze na triple guys.
Triple guys, triple, triple, triple.
Anything you drop is times 3 guys. Come on.
Triples. Triple guys.
Guys, nimeacha speed.
Time 3 guys, time 3, time 3, time 3. Mwokoe wins zisiende guys. Thank you.
Triple.
Wanakuja. Wanakuja guys, 6 wins zisiende.
Za! Thank you so much, Za.
Wasondoke na wins zetu.
Ooh, thank you so much, Za. Guys, Nalo guys, twende nalo, twende nalo.
Twende tapuru guys, tapuru, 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 tapuru guys, tapuru.
Yes, tutapata. Guys, let's tap, let's tap, let's tap. Msiache guys to win hii game.
Tapuru, tapuru, tapuru guys. Hii ni ya mwisho. Inaitwa Lala Salama, ni ya mwisho.
To win hii game, guys. This is the last game, guys.
Wewe ni block ule.
Come on, guys, come on.
Na majina.
Guys, let's go.
Moderator ambaye anajua kufilter,
Focus, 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 guys.
moderator ambaye unajua kufilter majina ya watu tafadhali. You know what I mean. Please. Kuna majina lazimu ya filter hapa. Mimi sijui. Zamundo anajuaga, sijui kama yupo. Thank you.
Guys, let's go. Let's go, guys.
Twende nalo guys.
25. Guys, come on. Guys. Guys, tucheze
Everyone roses guys. Okoa, okoa guys. Okoa nani 6 wins hizo.
We need 25 roses. We need 25 roses.
Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo. Everyone roses guys. Bismillah.
Come on, guys.
Yalla yalla.
Msirest guys, twende nalo wanatufikia.
Everyone roses. Everyone roses guys.
Guys, come on.
Fungua speedy.
Guys, tufungue speed.
Thank you. Ah,
Guys, come on.
naona wenzi zangu zikienda Mtume Muhammad. Naona kuna namna mambo sio mazuri. Majirani amkeni, kumekucha. Hii ni ya mwisho, hatuchezi nyingine, msijali.
Guys, yeah, follow me guys.
Times two guys, times two, times two, times two guys.
Follow me, follow me. Guys,
Play, play, play.
guys, tucheze.
Times two guys. Times two guys, times two, times two. Okoa wins guys. Naona hapa mambo ni mushkila, margea. Times two guys, times two.
Guys, twende nalo, twende nalo guys, twende nalo guys.
Tutumie triple guys, tutumie double, tutumie double guys.
Tume grow.
Thank you, thank you so much.
Guys, nani ako na growth? Who has a growth?
Double guys, double, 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 double.
Who has a growth? Who has a growth?
Thank you, double guys, double, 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 double.
Twende nalo. Guys, tuchukue wins. Come on.
Hey. Thank you, twende nalo. Kidogo roho nitoke. Na bado mambo ni mazito. Nani amenipigia? No, nitakupokelea simu baadaye.
Yeah. Guys, haki ni ya mwisho mnipe jamani. Times 100, times 100, times 100. Twende nalo guys. Yeah, let's focus.
110. Hiyo time 100 ni gani tena hiyo?
Wananiambia hivyo sijui ni gani.
Hiyo ni ya Nana.
Please
Nana ndo alituletea hiyo kitu hiyo. Fanya haraka sana, nitakuingia kwenye udanye.
snipe snipe guys, snipe guys.
Udanye na nisubiri mahali.
Tusikubali tushindwe. Let's take the wins guys.
Twende nalo, twende nalo.
Let's guys, tuangushe Grove, tuangushe Grove. Twende nalo guys, twende nalo guys, tuangushe Grove.
Ni kama
Weka Grove, money guard. Oh, money guard.
twende nalo guys, twende nalo, twende nalo.
Money guard, money guard, money guard, money guard, money guard, money guard.
Najua unataka kusnipe.
Guys, money guard, money guard.
Najua kuna mtu anataka kunisnipe huko.
Sijui, maybe. Guys, to snipe.
Ah,
Come on, to snipe guys. To snipe.
udaku inanipita Mungu wangu kuna vitu vinanipita, kuna vitu vinanipita.
Tena tusnipie. Zack nisnipie.
Tunamaliza sasa hivi guys, hii ni ya mwisho. Kanyaga tukienda twende udanye. Kuna waka moto. Kuna mali kuna waka moto haraka sana guys. Si mnajua ni wapi? Twende haraka sana tumalize na wasitushinde. Maana eh?
Aki Boscan, udaku itakuja kukuua siku moja.
Ndo kazi yetu, kazi yetu ni kufuatilia maisha ya watu.
Unasikia ukiwachwa au?
Kwani uelewi? Hiyo ndo kazi yetu.
Zack niokoe. Zack niokoe.
Twende nalo, twende nalo guys, twende nalo, twende nalo.
Come on.
Na tukishindwa sioni tukienda huko.
Let's take the wins guys.
Mambo ni mengi nasubiriwa. Ayayayayayayay. Mimi ndo naona nyinyi hamuoni naona kitu gani?
Guys, twende nalo.
From handsomicity, beautiness, pretty. What that character did you make you love me? Hmm?
Mimi nikupenda tu. Hivyo tu.
So, kesho. Kitu ya kwanza nataka ujue, mimi mtu mwenye nakuwa karibu na maisha yangu lazima afocus. Na nisikize na mimi nikuwe headache na yeye akuwe necklace, sawa? Mambo ya usafi mi sina shida. At least unaamka mapema, unaosha nyumba, unaosha vyombo, unapika chai, nguo yenye ni chafu unaosha. Mambo ya usafi sema tick. Sema tick. Lakini sasa wewe si house girl, sawa? Huh? You are an helper. Helper. Kuna difference ya helper na house girl. Unanisikia?
So mi nikuwa kwa hii nyumba mi ni nani?
Hmm?
Acha mambo sasa ya helper. Mi ni nani kwako?
Helper.
Apart from helper.
Hmm?
Apart from hiyo unasema mi ni nani?
I want a supportive woman.
So for now hauna unataka.
Hmm?
For now hauna woman unatafuta.
See, I want to make you one. At least to make that
You want to make me one. So now I'm not the one.
reason behind it. That's why nimekutafutia ring light nikakwambia jitu.
Leo hujanitafutia, ni mimi nimejitafutia.
Thank you. That's why nakwambia umeng'ang'ana.
Oi. Niki.
Juu singekwambia hivyo ungeng'ang'ana. At least you have your own ring light. Na sababu ya kukuwa na ring light ni gani?
Yes. Wewe.
So you guys kutoka wapi?
Nilitoka kitu aje?
Ni wewe. Wewe unajiona wapi the next one month to come kwa hii relationship?
Wapi aje?
Hebu unajiona wapi?
Wewe unaniona wapi kwa hii relationship? Wewe unaona nitakuwa wapi?
Si mimi nimekuuliza wewe unajiona wapi?
Kiaje?
Okay, the next one month unaona ukiwa unajiona wapi?
Najiona wapi aje? Siongee kitu iko straight, siongee hiyo point unataka kuongea, ongea straight tu. Uniambie in the next month utakuwa nje. Ongea hivyo tu, si kuniambia eti nitajiona wapi. Sasa hiyo ni swali gani unaniuliza tu?
Like mimi for example wacha nikwambie.
Siongee tu.
For the next one month to come, eh? Eh? Unaelewa?
Eh? Mimi nakuelewa.
For the next one month to come, eh? Unanisikia?
Nakusikiza.
Nafaa nikuwe bracelet ile za kuweka kwa meno. Mnaona hizi zinawekanga huko bracelet.
Atuweke za nini?
Hizi zinawekanga huku ndo meno ishikane for the next one month.
Wewe unataka hiyo.
Eh, nataka kuweka hizi.
Na mbona unaziweka? Za nini?
Mimi nakupea example. Na wewe for the next one month kwa hii marriage unajiona wapi?
Oh. Oh. Nitakuwa level gani? Si ungeniuliza tu.
Eh.
Be ungeniuliza ningekuwa level gani? Sasa unajua vile umeongea hiyo inaniletea nini different meanings. So me for the next ni one month nataka nikuwe nishaweka business kubwa ya manguo na duka yangu.
One month.
God's will. Ikijipa tu nikuwe na duka yangu ya kuuza manguo.
Eh?
Yeah, si kwa hivyo.
Hebu kunywa maji.
Nikunywe maji.
Kunywa maji kwanza. Fanya fanya hivi.
Be tutakosana. Si nimekunywa maji. Kwani nikifanya hivi ndo itateremka?
Jua uko serious wewe. One month ukuwe na boutique.
Kwani it's not possible? Kwani haiwezi? Hata one week ukijituma unaweza weka hata kazi kubwa. Hata one month ni kubwa. Ni kubwa.
Okay. Chukua ring light.
Ina depend na vile unajituma.
Na si ndio hiyo sasa babe, nakwambia kama unataka the next one month ukuwe na boutique, duka ya kuuza manguo, eh? Nataka ujitume, sawa?
Good bena nitajituma. Naona vile leo nimejituma. Kanunua hii, kesho nitajituma tena tununue ka kitu kingine.
Si kesho, saa hii.
Na saa hii tena tuingie tucheze.
Saa hii. Eh. Kitanda kulala ni viwanzi.
Kia Mungu.
Kama unataka the next one month ununue ukuwe na boutique yako. Kitanda saizi kulala ni viwanzi.
Few words. Good, haina shida. Bora tu kitu yenye nafanya inanisaidia, I'm okay with that.
Eh, sure, thank you.
Kulala na hata haina shida. Tunaweza lala wanawa.
Lazima afanye bidii, lazima afanye bidii.
Yeah. Bidii nayo nitajituma.
Haya, chukua ring light. Hii ni yako, mimi situmiangi ring light.
Nikuwekea simu.
Chukua. Shika simu yako iko wapi? Nenda uweke game huko. Sasa bidii zako ndo zitafanya upate nini? Sawa? Okay. Chukua ring light yako, enda ukapina hapo kwa nyumba. Shika. Shika ring light.
Huku itawekwa wapi?
Nenda uweke hapo kwa bed.
Ui, haya. Kwa wapi? Hii itatoshea uchi.
Weka hivi. Ndio hii. Acha nikupimie.
Kakunini kanini
Kako wapi hapo kanini? Kako sawa, iko sawa. Weka tu hapo.
ilete
Amka, mtu ana nini? Anataka one month aweke tunguo alalangi. Una
saa moja.
ni sawa. Hapo. Chukua.
Hii kala inaniharibu macho wewe.
Acha nikutengenezee.
Aya, utania niletee hivi. Nipandishie pandishie hii iko chini.
Nini ring light?
Eh, nipandishe juu.
Shika. Weka simu kwanza. Toa hiyo kitu, toa hii. Toa hii kitu.
Toa cover.
Ako na akaunti yake ashafungua. Aweka. Jipeange tu 2 hours, at least 2 to 3 hours, sawa? Sawa? Aya. Ongelesha watu wako. Shika.
Tulie kwanza nipandishe hii.
Haya ni tu.
Timu Nana mkuwe ready tushinde hii game.
Umenitumia?
Sina unapaswa kunitumia, sina kwa live yako. Huyu naye aache kunipigia simu.
Haya, tulia, tulia nikuonyesha.
Naona huku tukomboka tunajituma huku tumtuwe nguo na unapiga simu.
Uko sawa? Okay. Uko sawa. Umejoin huku? Kebukai. Sasa mimi nilikuwa nataka ufungue live yako babe.
Oh, na usingeniambia.
Fungua live yako. Ndio nikuco-host.
You never told me.
Fungua live yako.
Me.
Finya hapo. Umeshafungua? Nataka ufungue live yako, ugiftiwe, nikutengenezee nini PayPal.
Nikuje niletee pesa mingi.
Hmm? Iko sawa, uko sawa hapo kwa nini babe, imagine.
Iko sawa?
Uko sawa. Nataka by the next 2 months ukuwa unaweza pata kazi za kwenda kufanya branding, sawa? Sasa nataka ugain hiyo current na TikTok, sawa?
Sawa.
Unaongelesha watu, focus, sawa? Nasema tap tap the skin. Babe, ongelesha watu, achana iko sawa.
Inaani wanapiga.
Guys, wacheni kumpigia. Haya. Sema tap tap.
Wewe usiende hivi sasa. Wewe usiende hivi unitumie game ni.
Okay, sawa.
Wewe enda tu.
Okay. Acheni tumtumie game sasa. Yeah?
Babe, nataka juu siwezi kuco-host. Eh? Mi nitafute mtu wangu na we utafute mtu wako. Mi hapa sikuoni. Sawa sawa. Wacha nikuwekea mtu hapo. Juu hata pia itapiga kelele juu tuko wengi, sawa? Ambia watu wako wa tap tap. Sasa uongeleshe wana watu, sawa? Wacha nikuwekee watu wako wa tap tap. Sasa uongeleshe wana watu, sawa? Wacha nikuwekee.
Watu kwa wako host nitawakanya, nitawamute.
Pia mtu hapo.
Nitawamute.
Ona ndo hii. From inasema from nini?
Funguka. You know, unajua ni kitu gani nitakuzungumzia, nifunguke kitu gani sasa?
Inasema aje? Guys, ikisema hivyo mtu anafanyanga aje? Ngoja.
Ulinishtua tu yani, nishtuka kusikia hivyo.
Anonymous viewers. Guys, hebu oneni ikisema hivi inakuanga inamaanisha aje? Hebu ngoja kidogo niwaonyeshe. Mnaona venye inasema, ikisema hivi shida ni ona, hebu oneni ikisema hivi nifanye aje?
Haujamfollow. Hebu mfollow back.
Hivi nifanye, inasema hivi.
Mfollow back ndio mwe friend.
Viewer suggested. Hivi.
Si haujamfollow. Sasa unaishi na mwanamke you don't follow his.
Cheza na yeye. Mnaona venye inafanya?
Mungu.
Mnaona venye inafanya? Mwambie atoe age, unaambiwa utoe age. Unaona, mnaona?
Live kuna invite.
Toa restriction.
Hakuna sio, it is not age restriction.
Unaambiwa utoe age restriction.
Hata udemu hajui kuweka age restriction. Hakuna kitu kama hicho. Mkamba, mtume.
Enda kwa setting hapo. Sasa atengeneza. Enda kwa age.
Sina jioni ya maneno ya TikTok. Tucheke tu guys.
Ni wapi?
Life for the living. Tucheke tu.
Ameweka age restriction.
Hajamfollow back.
Follow her. Nimemfollow. Si baby nimekufollow.
No. Hajamfollow back. Akimfollow back atamuona kwenye co-host.
Umetuma?
Biki unajionea mambo.
Si hivyo guys, please.
Mi kazi yangu ni kucheka tu.
PayPal yako. Nakwambia nitamtengenezea PayPal guys. Ya kuwa hakuna venye anaweza giftiwa pia kutumia PayPal yangu.
Utamtengenezea lini na unamchezesha game?
Haiwezi. So,
Utamtengenezea lini PayPal na unamchezesha games?
age restriction. Hebu nikutengenezee hii simu kidogo guys, kidogo.
Si utengeneze PayPal uweke ndo acheze game. Mtajua wenyewe huko. Si kazi yetu ni kumind business za kila mtu.
Hebu shika, toa hii simu kidogo, toa. Finya hapo. Acha tuweke setting guys kwanza. Hebu nifunzeni.
Unatengeneza simu. Kuna live.
Nani amefunga live?
Tatu tutoe guest. Ndio hii. Ni wapi?
Watu Lakini Mkamba.
Toa guest kwako. Hebu guest unatoa aje? Hebu unatoa
PayPal ni ya Mkamba. I know exactly ni ya Mkamba iko huko.
hapo kidogo. Toa guest kwako.
Mkamba sio mjinga. Chichi pia ametuambia hivyo.
Nitoe hizi guest.
I'm baby. Thank you. Thank you so much. Barikiwa sana. Asante sana ya. Mungu akuongeze ulipotoa. Oh my goodness. Biki unajionea mambo.
Acha tutoe.
Ah, mimi sichoki. Kazi yangu ndo hivi. Yaani nikija online ni kuja kucheka.
Umetoa age restriction.
Mimi nakutakia unatoa. Remove guest access.
Umetoa, ndio hiyo nimeshatoa.
Umetoa.
Ndio hiyo. Haya.
Unasema tuseme nini?
Ufanye nini tena? Hebu age restriction.
Wanasema tutoe nini?
Hebu angalia. Angalia age restriction.
Hii ni simu gani?
Hebu angalia age, how to remove age restriction.
Kwani una stream na simu gani hiyo? Oh, okay.
Huyu naye. Ah.
Hebu andika hapo how to remove age restriction. How to remove age restriction.
Are you under 18? Confirm. Wanakuuliza hapo TikTok, are you under 18? Si unawaambia no.
Hivi.
Oh my God.
Unasema aje?
You're gonna lose even that account.
Lines at the top right hand side. You click on settings and privacy.
Setting.
When you click on settings and privacy, you see content preference.
Ah.
You click on this content preference, and then you see restricted mode. Make sure it is off. Turn this off. Then after turning it off, you go back again. You choose on TikTok. This is what you should do. You first of all come to your profile like this, and you click on these three lines at the top right hand side. You click on settings and privacy. When you click on settings and privacy, you see content preference. You click on this content preference, and then you see restricted mode. Make sure it is off. Turn this off.
Okay, sawa, enda sasa.
Off. You go back.
Finya hapo kwa nini?
We?
Finya hapo. Content. Umesema kwa
Hiyo hapo audience control. Hiyo hapo kumanina hii.
unaenda wapi?
Ingia hapo audience control. Audience control.
Privacy and ni hapo kwa guys, tulikuwa tumeambiwa tuende wapi? Umeona?
Sio content, ni audience hiyo hapo.
Hapo.
Hapo hakuna kitu. Restricted mode off.
Imetaniwa, umefinya. Tano. Limited content.
On. Wameenda sehemu nyingine tofauti.
Tumefinya zote guys, tufinye zote.
Sio restricted, nenda kwenye audience control. Hapo ndo kuna age restriction. Oh my goodness.
Finya zote.
Watu angalie vituko. Kazi yetu ni kufuatilia tu. We don't have, unajua mambo hii usiweke feelings. Ukiweka vitu feelings utakufa mapema hapa. Hapa unywe chai tucheke tuanguke, maisha mengine yaendelee.
Finya.
Hivyo tu.
Nimefinya.
Ukiweka vitu kwa roho hapa unakufa ukijiona.
Imekataa. Mature content.
Ngoja tumsikize tu huku.
Ngoja.
Unaona sasa imeleta tena hii kitu.
Imeleta nini?
Ile ingine ilikuwa inaleta hivi inakataa kuelewa kufanya.
Hebu weka off, ikae on.
Si umpokee huyo mtu simu yaishe.
Ndio ikae hiyo.
Sawa, weka sasa.
Unaona ile siku nyingine ilitusumbua.
Ah,
Tano, vitano.
toa hiyo namba hapa juu.
Ni hapo.
Thank you. Hey, kuna dola 13 hapo already. Ingia, usiende content experience, no. Go to audience control. Aki ama ni maduanzi haya.
Kuna kitu unafaa ufinye.
Mnatafuta nini huko? Huko hakuna kitu huko.
Iko sawa? Haya.
Ah.
Haya, chukua sasa. Iwe off, iko sawa. Hebu fungua sasa tuone. Fungua.
Hemu tucheke tu guys, tucheke tu. Nothing.
Finya. Kiswacha afungue tuone.
Meanwhile, nasubiri wamalize tujue kunaendaje, then to focus na mambo mengine.
Finya ikuje zaidi yako.
Co-host no, for what? We nenda huko. Janet, toka hapa. We Jena, toka hapa, nenda huko.
Hiyo simu itamblock. Hao ni watu wako busy wanashinda kupiga simu.
Ah, ndio hii inasema hivi.
Na wewe mbona, hebu ni follow kama hujanifollow kwa hapa tafadhali.
Inasema.
Nimeona watu wengi mko hapa.
Unaona guys venye inasema?
Ngoja nimco-host, ngoja nimuelekeze.
Hebu nikuonyeshe. Rudisha nyuma waone.
Tena.
Hebu shika hii.
Ngoja nimuelekeze.
Yes, unaona venye inasema? Hebu niwaonyeshe.
Ngoja nikaelekeze, nimuone, namuonea huruma. Ana decline guys, yeye mwenyewe ana decline. Huruma. Ame decline.
Kidogo tu. Mbona?
Ame decline. Why usiona sasa ujinga wenu? Wewe unaambia nimuelekeze na yeye mwenyewe hataki. Unafikiri Mkamba ajue anachokifanya?
Inasema.
Mkamba ndo hataki.
Ndio hiyo.
So ukiandika kwa host na kublock.
Oneni guys venye inasema. Ona.
Mkamba anajua anachokifanya.
Unaona ndio hiyo naeka.
Na ile ya jana nilivyomwambia Mkamba anamtumia huyo demu. Mkamba akupenda nimwambie hivyo, so anaona kama ni adui yake.
Umeona?
Mkamba anataka pata demu kama Mkisii. Demu moja wa Kikisii, yani amuendeshe, ampelekeshe, ampelekeshe au demu wa Kimurima zaidi.
Unaona sasa hivyo inamaanisha aje?
Yani waende waende.
Miaka yake.
Akili takaa sawa.
Sasa tu watatu haina shida.
Hebu nikutengenezee mtu ucheze naye pale. Sasa nikutengenezee mtu ucheze naye.
Sasa hapa kalivyokuwa kana akili kamkamba eti nikutengenezee mtu ucheze na yeye.
Nataka nikuwekee
Utaona hapa kananitafuta sasa hapa kumanina nijikute.
Okay, sasa hebu nikutafutie mtu ucheze naye.
Ona.
Ita Irene.
Nijikute.
Sina yangu ndio mfumo.
Kama haitaki
Watu wanamwambia hapo BK sitaki.
Nikutafutie mtu.
Sasa wewe ni nani unatafuta?
Ni mtu unacheza na kila mtu, si lazima ucheze na mimi.
Ah,
Sasa mimi nakataa. Finya hapo.
taki wacheze wote.
Cheza na huyu CEO.
Si mpaka siwe akubali.
Cheza naye, siwezi cheza guys, nimemuonyesha.
Na sasa si nini kamera.
Hii simu yako nayo ina.
Ah, unakuma. Wewe tu ucheze.
Nimejaribu guys, haiwezi. Why not? Ai, si nimeonyesha na hii simu ingine yake.
Achana nani tafuta Irene ucheze na basi.
Ai la, simu yake hata ina.
Nilitaka nimwelekeze lakini kwa sababu akili hamna. Tena nikute mtu akiniambia kwa host Mkamba
Simu yake nayo imea.
Toa stika.
nitakupiga ngumi.
Eh?
Toa stika.
Wewe ni block wewe, kijaribu tena.
Wacha ucheze na simu imefanya.
Ngoja ni commute uende huko. Thank you.
Wewe unafinya simu na yangu.
Umefinya hii kitu, hata ushazima simu.
On.
No mic.
Guys, please follow each other. Please follow each other, follow each other, follow each other. Na mnifollow pia, hii ni backup yangu, backup account na main.
Hebu kuja nisome.
Follow each other. Thank you. Na mregister. Asa Ringtone anani co-host tena mimi. Ni nini?
Hayuko kwa nini guys?
Mbona nimevamiwa? Ringtone bwana ni co-host hapa. Kuna nini naendelea guys? Mimi niko kwenye udaku hapa. Lazima nifuatilie Mkamba kunaendaje. No, no, staki.
Babe, hebu twende tushindane kuna mwenye anashinda anapea mmoja hii.
Lazima nijue udaku huku unaisha vipi.
Tena umetoa simu nikitengeneza.
Ai, achana hiyo simu yako hata ifanyi. Kuja. Kuja tushindane kudance.
Follow each other, follow each other.
Unakula.
Ukiona mtu ameandika white hat, maana yake umfollow na yeye akufollow. Thank you.
Kuja babe. Babe, uka. Kuja.
We,
Achana imekataa. Tumeng'ang'ana imekataa. Simu yako sijui iko na shida gani.
haijakataa, ni wewe una masikio magumu.
Kuja.
Follow each other majirani, msibaki tu bure bure hapa. Make sure you follow each other, elevate each other, please.
Unataka basi kuweka kwa live yako pia. Kila mtu adance kwa live yake.
Elevate each other.
Kila mtu adansi kwa level yake tuone.
Hivyo mnajua kunavyoenda, msibaki bure.
Sawa, sawa. Sasa tungedansi ndio.
Sally.
Kila mtu adansi mwenye atashinda.
Thank you, thank you so much.
Adansi kwa hizi simu. Wanasema hivyo. Kila mtu adansi kwa yake tuone mwenye atashinda.
Ala, kila mtu adanse kivyake. Haya, twende nalo.
Sasa tuweke kwa hii na ya hii.
Kila mtu aone mwenye atashinda, weka wimbo.
Eh?
Sasa na wako na